Hapa ni Rembo, shule ya watoto wenye ulemavu wa akili pamoja na usonji. Mimi hapa ninaitwa Neema Shemagimbo, ni mwalimu msaidizi hapa. Karibuni sana. Mkuu wetu wa kituo amepata dharura, kwa hiyo hakuwepo kwa leo, lakini mimi nipo. Watoto wetu wako likizo, kwa hivyo hawako hapa shuleni, wako majumbani. Shule yetu imeanza mwaka 2005, ipo chini ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, lakini pia inasaidiwa pia na serikali. Kwa hiyo hapa kuna walimu wa aina mbili, walimu ambao wako chini ya kanisa, lakini pia ambao wako serikalini. Watoto wetu ni kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea, kuna wengine ni wakubwa kabisa. Wapo kwa sasa wapo watoto 19 wenye ulemavu wa akili, lakini pia tuna darasa lingine la chekechea ambao wao hawana ulemavu wa akili, ila tunawaangalia kama kuna mwenye ulemavu wa akili basi tunamchukua anabaki hapa. Kwa hao wa chekechea wako watoto 28, lakini kwa watoto walemavu tuna watoto 19. Kati ya hao watoto 4 ni wa kike na watoto 15 ni wa kiume. Watoto wetu kama tulivyosema wana ulemavu wa akili, tunajitahidi kuwafundisha elimu ya kujitegemea zaidi sana, wanafanya kazi za mikono kwa sababu wao hawawezi kwenda sekondari, basi tunajitahidi kuwafundisha kazi za mikono ili walau wanaporudi majumbani waweze kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ndio huduma tunayoendelea nayo hapa, lakini pia hao wa chekechea wao tunawafundisha, wakishafika wakati wa kwenda darasa la kwanza wazazi wanawapeleka shule mbalimbali. Karibu sana mchungaji.
Asante. Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kushukuru mwalimu kwa niaba ya mkuu wa kituo. Jina langu ni Mchungaji Zawadi Alexander kutoka usharika wa Mgwashi, na pia tumeongozana na washarika na pia nimeongozana na wainjilisti wa usharika. Tumekuja wote pamoja na wazee wa kanisa, wanakwaya. Kule nyuma yuko daktari amekaa peke yake kule, ni mwenzetu kutoka kanisa la Roman Catholic.
Mungu akubariki.
Amina, barikiwa pia.
Ya, lakini pia tumeongozana na mkuu wa kituo chetu cha polisi kule Mgwashi, na yeye ni miongoni mwa washarika wetu, akaona tuandamane pamoja na yeye. Mnaowaona waliovaa sare ni wanakwaya, na wao ndio ambao waliguswa na safari hii wakatuhamasisha na wengine tukaona tujiunge nao. Kwa hiyo tuwashukuru sana mwalimu kwa kutupokea. Niwashukuru sana kwa kazi njema na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya hapa. Sisi tumekuja kuwatembelea, kuwaona na kuwatia moyo na kuwashukuru kwa kazi njema na nzuri ambayo mnaendelea nayo, kwamba kwa vile ulivyoeleza watoto wetu the way wanavyokuja na wanavyoondoka, basi na mara nyingi tumeshuhudia vitu mbalimbali ambavyo watoto wetu wamefanya. Sijui hata ungetuonyesha mfano kama vipo.
Kwa bahati sasa ofisi vitu vingi vimefungiwa, yaani sehemu ambayo iko wazi ni hapa tu.
Sawa sawa. Basi tunashukuru.
Lakini tunafanya vitu mbalimbali, tunafanya bustani japo kwa sasa ndio tunaandaa mashamba, lakini pia tuna mifugo, tuna ng'ombe, tuna nguruwe.
Tunashukuru.
Kwa hiyo pia wana somo la ufugaji, lakini pia tunashona vitu mbalimbali, tunashona shanga, tunavaa za kuvaa mikononi vile, za kuvaa shingoni. Siku nyingine mkija nafikiri mtaona ofisi yetu, lakini pia tunawafundisha kidogo kwa sehemu ushoni, kushona kutumia mashine. Wako wale wachache ambao wanaweza kuelewa, basi wanajifunza kwa njia hiyo.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo. Ili tusiendelee kupoteza muda, tunaona kuna vitu vimechorwa vizuri, hiyo neno tunaelewa na ametuandikia linatoka Ezra. Lakini kuna picha. Kuna huyo ametulia hapo, amekaa, amelala vizuri kwamba amechoka. Labda watu wangetamani kuelewa kidogo kuhusu hizi picha na huu mti ambao umejaa matunda mazuri.
Asante. Kwa hizi picha hazina maana halisi, lakini sana sana tunabezi sana hapo juu kwenye moto wetu wa shule inuka, maana shughuli hii ya polisi shuleni. Hii shughuli ya kulea watoto walemavu ni ya kila mmoja, nafikiri hata nyie mmeguswa, ndio maana mmefika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana ya neno letu hapo juu kwamba inuka, kila mtu anaguswa, anapaswa kufanya kazi hii. Na hizi picha huyo mchoraji alichora tu, lakini ni kama ni mapambo tu ameweka, hazina maana.
Lakini mimi naweza kuzitafsiri sasa kwa vichekesho zaidi kwamba hapa alikuwa amelala, hapo ameinuka, sawa, hapo tayari kazi inaendelea, huku anaendelea kuchangamka.
Ndio. Ndio.
Na mambo yanaendelea. Kwa hiyo kazi na shughuli vimekamilika. Ukiangalia picha unaona ule